Gani na habari za wakati huu, mwanamichezo mwenzangu, langu jina ni Rajab Suleiman. Karibu tuangazia michezo yale yote yanayoendelea nchini kwetu, na leo niko na shabiki na mwanachama kindakindaki wa klabu ya Simba, Mzee Mwaipaya. Bwana, mambo vipi?
Malizia kwanza Mwaipaya OG.
Mwaipaya OG.
Original. Wengine wote photocopy.
Na mambo vipi bwana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko mzima wa afya kabisa. Kama leo siku ya Ijumaa, leo tumetoka kuswali, baada ya swalati hapo tumekula biliani kidogo limeshuka pale, na ndio maana unaona tunafurahi furahi, tuko vizuri.
Hiyo furaha ni ya biriani peke yake au kuna kingine Msimbazi?
Kuna ya biliani afu na mambo mazuri zaidi hapo mengi zaidi ambayo yametokea hapa.
Bwana,
Ikiwepo na lile gari lile limekuja lile nani gari alioahidi kit supplier wetu Jelty Investment pale. Maneno yamekuwa mengi zaidi, wasiokuwa nacho sasa wanatoa kila aina ya gari wasiokuwa nacho. Sisi tunawaambia wacha wazungumze sana, lakini gari imeshatinga pala nini.
ila kuna wengine kutoka huko huko Msimbazi wanasema kwamba lile basi ni used, lirudishwe lilipotoka.
Nimemsikia kuna Muhindi. Ile Muhindi naona kidogo labda akapimwa akili kidogo.
Kwa nini hapo?
Unajua watu wanataka yani wanafanisha vitu yani kuna vitu ambavyo wanavichanganya, wanavikompea vitu viwili, umesikia?
Gani hivyo?
Kwa sababu Jelty Investment alivyoingia Simba pale, ina maana bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba ilivyompokea pale, ilimpa masharti yake katika kusaini mkataba kwenda nini? Kwenda kukua, yani kumkabidhi nembo ya klabu ya Simba, kuchapisha baadhi ya mali za klabu ya Simba, ikiwepo jezi, vitu vyote ambavyo vinahusiana na nembo ya Simba. Ina maana kwa mkataba wa muda wa miaka 5, na huo mkataba huo ya thamani yake ni bilioni 35 au 38 kama sikosei. Kwa mwaka mmoja klabu ya Simba anachukua karibu bilioni 5 kama point 8. Muendelee mpaka hapo.
Ndio.
Na vile vile ndani ya mkataba pale alisaini kwamba kwanza ataleta gari na ikiwezekana hata uwanja, ikiwezekana na mchezaji ambaye mashabiki wanamtaka. Muendelee.
Kipenzi.
Kwa sasa mimi sioni shida sana kuona kwamba huyu mtu huyu anatimiza ule mkataba wake. Muendelee mpaka hapo. Pamoja kuna watu wanataka kuegemea, yani unajua, yani kuna watu hawaifahamu klabu ya Simba. Wenyewe wanaangalia watu. Umeona? Wanataka yani kumtengenezea mazingira hata Jelty Investment ionekane kama kuna kundi linamuunga mkono. Na hii hapa natoa hata onyo hata kwa baadhi hata viongozi, kamati na Hussein kama kamati ya utendaji. Hili swala la Jelty Investment sio kwamba ndio ngao yenu ya kusema kwa sababu ikatimiza mkataba. Umeelewa mpaka hapo?
Kwamba ombi lake au
Yaani nisikilize, katimiza mkataba wa klabu ya Simba. Sio mkataba wa mtu, sio mkataba wa mwenyekiti, sio mkataba sio wa makamu mwenyekiti, sio mkataba wa wajumbe sio ya bodi ya kurugenzi, sio mkataba wa wajumbe wa kamati ya utendaji. Huu ni mkataba Jelty Investment na klabu ya Simba. Wenye klabu ni sisi. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo anapotimiza majukumu yake, anatimiza majukumu yake. Asipotimiza majukumu yake tungevunja mkataba. Umeona?
ila lile basi umeliona lakini kabisa.
Liko vizuri. Safi kabisa.
Wanaosema used,
Wanaosema used watafute la kwao walinganishe na lile pale.
na msemaji Ahmed Ally amesema katika kitu ambacho kisikosekana kwenye basi ni picha ya mchambuzi Wilson Oruma.
Kwanza yeye ndio nani atakayezindua basi ile pale.
Wilson Oruma.
Yeye ndio atapewa funguo pale, atapakia wachezaji, ataondoka nao, atatembea nao, yani atapeka kiwanjani, yani kwenye uzinduzi wa basi ile. Wilson Oruma lazima apewe kipaumbele sana kwa sababu ni mpigania haki, mpigania uhuru wa mpira. Kuna uhuru wa mpira. Nchi hii Tanzania iko huru, lakini kuna uhuru wa mpira.
Ni msemo gani unatamani sana uone kwenye basi pale ukiandikwa?
Kwa sasa timu kubwa, sisi hatuna mipasho. Sisi tuko kama National Ahli. Sisi pale itakuwa tu yani nani, itakuwa Simba Sports Club na wadhamini basi. Hakuna maneno mengine mengine aina yote ajabu ajabu. Sasa sisi ni wakubwa.
Ila figisu za Ally Kamwe umeziona?
Alikaa mtoto mdogo Ally Kamwe. Kwanza Ally Kamwe anadanganya watu tu Ally Kamwe. Umeelewa? Ally Kamwe yani akikaa chooni anachekelea yani ujaji wa basi ile pale. Yes, mnyama.
Yule ni mnyama yule.
Ally Kamwe mnyama.
Ameficha picha nyingi sana.
Nimekwambia Ally Kamwe mnyama. Yeye anachukua yani yeye na ataendelea kuvujisha. Na mimi nawaambia aendelee kuipromote klabu ya Simba. Kwa sababu unavyoizungumzia hapa unaipromote klabu ya Simba kama kwenye mtandao wa kijamii National Al Ahly wameshaipongeza klabu ya Simba kuwa na kitu kama kile pale. Wewe ni nani? Wewe ni mdudu gani? Unakaa nchi gani?
Kumbe hata Al Ahly wamepongeza Simba.
Mama Mamelodi Sundowns. Sasa level za wakubwa zinaanza kuwepo.
Baada ya basi kuwasili.
Yeye ashughulike na tofali la nini msela ujenzi wa uwanja.
Nenda kwenye uwanja wa Yanga pale. Kuna machupa kibao hivi.
Ila wamesema upo kwenye process.
Nisikilize, nenda Jangwani pale. Mateja wote wanaokota chupa hizi za nani za plastiki hizi. Soko lao kubwa liko pale Jangwani pale. Kuna mizani iko pale. Nenda pale nikaangalie machupa pale.
Hili swala la uwanja pale Jangwani unaona likitimia siku za karibuni?
Wapi? Hawana uwezo huo. JSM hana hela kujenga uwanja hata siku moja. Hana uwezo.
Ila ni
Angekuwa na uwezo, nisikilize kitu kimoja. Angekuwa na uwezo angemheshimisha mkuu wa mkoa Albert Chalamila siku ile, yani angeenda kuzindua bango pale, bwana limeshawekwa bango, aina uwanja iko kwenye bango pale. Tunaona majengo yanavyojengwa. Limewekwa bango pale, jengo utakuwa namna hii, nani si nani si nani si nani survey si nani si nani nani, yani wanaorodhesha wale watu. Umeona bango la nani la uwanja?
Bado.
Wale wachoangalia pale umeona, si umeona ama nani ama katapila yanatengeneza barabara na Jangwani si yako pale.
Ndio.
Yapo kwa sababu ya kutengeneza daraja. Wakawatumia wale watu baada ya kupigwa na Dodoma Waini tatu kule alivyoenda kule yani kule huko Singida huko Elite kule.
Na
Walivyorudi amelewa pale ndio akachukua watu wakausanya pale, jamani uwanja unajengwa. Ndio pale wamedanganya watu. Bado wanaendelea kuwadanganya watu tu.
kwamba ilikuwa ni kila mmoja anaweza
Unakwenda tu. Umeona? Nachokuambia yani simama kwenye misimamo. Sio wengine tunavyojua na vyombo vya habari. Tukiboronga tunapigiwaga simu mpaka usiku hata manane unapigiwa simu watu kutoka mikoani kwa sababu unawaumiza. Mimi nimesimama kwenye misimamo ya kutetea klabu ya Simba. Huwa chochote nacho kile kinaenda tofauti huwa nakisemea mwenyewe. Kwa mfano kama Mandala nisamwambia kwamba wewe una yani ni mashabiki miemko. Mashabiki hawajui hata legacy ya klabu inataka nini. Mashabiki hawajui kama yani wewe shabiki wewe unataka uitetee klabu ya Simba kwa minajili ipi. Tuna mechi ngumu, tuna wakati mgumu, lakini tuna timu nzuri. Maana tusimame katika timu.
Ndio.
Wewe unaenda huku, mimi ninachojua watu wa Yanga, maana watu wa Yanga wako radhi kukuita sehemu aina yote bwana. Wakupata hela. Hamwezi kushika nao mikono wale.
Utashikana nao.
Nashika nao mikono. Haya ukitoka pale hawa mainfluencer wakubwa wakubwa nani wa klabu ya Simba hawa nani hawafiki karibu hata nani kwenye kambi za wachezaji.
Wanafika.
Sasa akishampa mtu nani mkono mchezaji imekuwaje?
Inakuwa balaa.
Sikamuumiza tayari. Na ndio maana tumefikia hatua nasema vipi? Viongozi wa klabu ya Simba kuanzia mashabiki hao wote nani mainfluencer wote marufuku kwenda kukaa karibu na wachezaji. Kwa sababu kuna wengine wanatumika wasaliti. Marufuku. Tumeona wachezaji wanakuja na viwango bora kabisa, lakini wakishakaa tu peke yake na mara kina nani kina nani wameshazunguka zunguka pale, tayari viwango vinashuka. Kwa sababu gani? Hawa wanatumwa hawa. Sisi tunajua si wanatumwa, tunajua
Kwa kumalizia, bwana Mayele amemalizana na klabu yake ya Pyramid na tetesi zinasema kwamba anarudi Msimbazi. Je, mpo tayari kumpokea?
sisi. Yani kwanza siwezi kumwekea kabisa yani kwanza sitaki kuliingiza jina lake nani Fiston Mayele katika klabu ya Simba.
Kwa nini?
Kwa sababu yani sitaki yani kuwa yani sitaki kuweka katika yani kuwa muwanga yani nani wa masuala. Kwa sababu mimi nachojua mimi Fiston Mayele mawakala wake anaenda kucheza kombe la dunia kule pale, umeelewa? Akili yake yote, na ndio maana ameshinda kuongeza mkataba na nani Pyramid kwa sababu anatengeneza tension ya usajili, umeelewa? Kwamba hakuna klabu ambayo inaweza kumchukua Fiston Mayele kumlipa mshahara wake labda milioni 50. Na hata inawaambia hata watu wa Yanga mnadanganywa, mnadanganywa kwenye uwanja, mnadanganywa kwa Aziz Ki. Aziz Ki hawezi kuja Yanga. Mnamlipa mshahara bei gani nyinyi?
Kwamba ni hela ndefu.
Yaani mshahara wa Aziz Ki anakolipwa kwa Al Ittihad ni sawa sawa ni yani akiongeza na nusu kidogo na Yanga anajenga uwanja wao pale.
Shukrani.
Asante sana.